Katika Zaburi 127 mstari wa kwanza unasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na Bwana asipoulinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mungu asipokuwa faraja yako, hakuna mwanaume atakutosheleza, hakuna mwanaume atakuwa faraja yako. Sasa nikaongea hivi ukachukulia. Leo nizungumza na wale watu wa Mungu ambao hawaamini kuishi bila mahusiano ya kimapenzi wala hawaamini kuishi bila njia mbadala. Yaani niongee uwezekano wa kuishi bila kujizini ama kuishi bila punyeto. Navyoongea kwa habari ya punyeto, kuna watu wanajifanya kama hawajui kwamba punyeto ni nini, kujizini ni nini, hivi anatumia vyombo gani, vifaa gani, yani inakuwaje mtu mpaka anajizini kama ni tudada tunajibaraguza. Ah, mimi siwezi, yani ndio vinini hivyo. Kujizini sio mpaka labda udownload kitu ambacho au labda ununue vifaa dukani uende si wapi uende. Jamani, odi dukani karibu, mimi naulizia vitu vya kunisaidia kujitosheleza, si nini. Sio mpaka una vitu vya kukusaidia, ila kujizini ni kile kitu ambacho unakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Punyeto ni kile kitu ambacho binti au kijana au mwanamke au mwanamume anakifanya baada ya kumkosa mtu wa jinsia nyingine. Na unaweza ukashangaa kitu hiki bwana hawafanyi mabinti tu au vijana tu, hata watu walio kwenye ndoa wanakifanya sana, kwa sababu unakuta labda mtu kabla ya kuoa au kabla ya kuolewa, kuna mtu ambaye aliwahi kusema kwamba mimi nikija kuolewa nitaolewa na mtu wa namna fulani, nitaolewa na mtu wa namna fulani, nitaolewa na mtu wa namna fulani. Basi inatokea au kizuri shetani anachokifanya kizuri ni kile ambacho unakuja kipata. Mtu mzuri, binti mzuri, mwanamke au mwanaume mzuri yule ambaye haujamuona, lakini ukishamuona ukuta thamani yake inashuka, na usijue kwamba baada ya kumuoa mtu yule au kuolewa na mtu yule ilikuwa kazi yako kupandisha thamani yake wala isishuke. Nadhani kwa kuongea hivi, na kuna mwingine au binti yeye hajaolewa anasema kupandisha thamani sijui nini, inawezekanaje, mbona kama angeweza. Nadhani kwa sababu sasa kwa wakati huu nimetaka kufundisha uwezekano wa kuishi bila mahusiano ya kimapenzi au wala kuishi bila njia mbadala, ni kwa mara ya kwanza na kitu hicho. Nimesema kwamba kuishi bila mahusiano ya kimapenzi inawezekana. Kuna mtu unaweza kawa hauna mpenzi, hauna kijana au yani hauna mahusiano ya mapenzi, lakini kujizini ama punyeto inakuendesha, kimekuwa kifungo ambacho hauelewi utatoka lini. Nianze na mtu ambaye labda hauelewi ni kwa namna gani unaweza ukaishi bila mahusiano. Moja, wengi wanakuwa na mahusiano sio kwamba wanakuwa wanapenda, ila kwa sababu ya kusikia sana. Unajua, kama mimi pia kama kuna kitu kiliwahi kunishawishi kuwa na mahusiano, ni zile story ambazo tulikuwa tunapata kwa marafiki zetu kwamba yani ukiwa na mwanaume, yani unajua hivi, unajua yani hakuna kitu kizuri kama unajua mimi nilizini, si mimi nilikuwaje. Unapokuwa unajua, unakuta watoto ni watoto wadogo sana, miaka 16, 15, 17, 18, 20, wanajadili vitu vya kipumbavu. Bali unajua mimi nilivyozini, nilivyolala na yule mwanaume, mimi siku ya kwanza sikujisikia vizuri, lakini nilishindwa kuvumilia. Na kuna watu wakuta labda kuna rafiki wanamtenga, wanamwambia haiwezekani unakuwa rafiki yetu wewe haunaga mpenzi, basi ukitaka tukuamini na wewe uwe na mpenzi ambaye tujue kabisa yani kwamba na wewe una mahusiano. Iweje wewe unatembea na sisi unatuchora tu, unasambaza taarifa zetu, haiwezekani. Si ukitaka kuwa rafiki yetu kweli utoke na mtu, mimi si. Sasa tukwambia hivi, ukikutana naye kwa mara ya kwanza hautajisikia vizuri, sitakuwa si nini, si nini, lakini siku nyingine utajisikia vizuri. Basi unakuta ni story ambazo zina mvuruga mtu. Kama hilo tu ni hilo kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unawezaje kutofautisha mazungumzo mabaya na mazungumzo mazuri? Mazungumzo mabaya ni yale ambayo kila baada ya kuongea ni kama mnavyoongea ni kama yanakuwa mazuri, unajua sio, lakini unakuta baada ya kuongea unasikia hauwezi kufanya chochote kilicho chema. Mfano ni hivi, unakuta kuna dada, kuna kaka, labda ni jinsia yako, ila kila au ni jinsia nyingine, ila kila mkimaliza kuongea lakini nakwambia kwamba hivi ningezini, ningeiba, ningepiga pale, ningefanya hivi, ningempiga, amenidharau sana. Hivi anajua mimi ni mshamba, mimi niwakuja hapa mjini. Yaani mimi ningemkomesha ngumi moja tu, ningemwambia mimi ni nani, ningemshikisha adabu. Sasa ujue hayo ni mazungumzo mabaya, lakini mazungumzo mazuri yanayoweza kukusaidia au kumjua rafiki mwema ni yule rafiki ambaye kila mnapoongea mnazungumzia makosa yenu tu. Yaani mnazungumzia ni kwa namna gani mtapiga hatua, ni kwa namna gani mtaacha uovu uliowafunga, Uovu uliowashikilia, na sio rafiki yule ambaye kila mkionana ni yani mimi kuna mwanaume nilikutana naye kule, yule namchuna, yani yule mazungumzo hayo kila mnapoonana, yani wewe mazungumzo yako ni hayo tu, na kila baada ya kutoka hapo unakuta kuna namna akili imevurugwa. Labda pengine unaweza ukaelewa kuvurugwa ni nini, ila nitakapoendelea kuongea hapa nadhani mtanielewa. Unaweza kuwepo mtu ambaye anatamani kuacha kuzini au kujizini, lakini kila rafiki unayemwendea, kila ushauri unaouliza ni kama unakuchochea kuzini mara mbili yake, mara mia mbili mbili yake. Kama uko unazini wanawake watatu kwa siku, unatamani kuzini wanaume mia ngapi kwa siku? Mfano, kuna dada yangu mmoja ambaye yeye alimaliza shule akiwa hajawahi kuwa na mahusiano. Baadaye ameendelea, amemaliza kidato cha nne, alivyoendelea mbele akaja akapata, akawa na mahusiano. Yule alikuwa na mahusiano naye kwa mara ya kwanza tu kukutana naye, kwa mara ya kwanza tu kuzini, akapewa mimba, akajifungua watoto mapacha, na yule mwanaume akawa amemtelekeza. Baada ya pale akawalea watoto wale wakashida, baadaye akawalea watoto akawakuza. Kama unavyojua kwamba mtu wakati wa ufiele, wakati wa kunyonyesha, kuna namna anakuwa amekondeana. Baada ya kunyonyesha wale watoto, mwili wake ukarudi, akarudi barabarani, akasema sasa hapa nalipiza kisasi kwa yule mwanaume ambaye alinizalisha na akanitelekeza. Mimi nilijaribu kutunza mwili wangu, nikasema nitakuja kuolewa na nini na nini, na lawama nyingi kama mnavyojua mabinti wanavyojiromugi baada ya kupoteza usichana wao. Basi yule dada yeye akawa anajua kwamba anamkomesha yule mwanaume aliyemzalisha, lakini kumbe anajikomesha yeye. Anasema alifanya umalaya kwa mwaka mmoja, lakini ulikuwa ni umalaya wa kishindo. Anasema mimi kulala na wanaume watano kwa siku moja haikuwa kitu cha ajabu. Alikuwa nadhani nitaweka link yake hapo na nikisahau unaweza mkanikumbusha kwenye comment. Aliwahi kusema kwamba kuna clip niliwahi kuongea naye, niliwahi kuweka wazi clip zake akiwa anaongea sana, anasema kwamba mimi kama ni njia za kubana, okay, labda si kufanya nini, kumbe kuna dunia imefika mbali, kumbe kuna mambo mabinti na wanawake wanafanya, sijui anasema si kunogesha ndoa, si kufanyaje, wanajua wao wakiwa wanatafuta kumfurahisha yule mtu ambaye anazini naye, au labda yule mtu anayezini naye asijue kwamba kuna mahali kwingine ametoka, ni kuna mtu ametoka kuzini naye. Sijajua sasa lengo lao lilikuwa ni nini, lakini kitu kama hicho. Basi dada anasema kama ni umalaya nimefanya sana umalaya wa kishindo, lakini ashukuriwe Mungu ambaye amenisaidia na Mungu ambaye amenirehemu mpaka sasa nimebadilika na kuwa hivi nilivyo. Huyo dada unaweza nadhani utamsikiliza au nitakuja kuongea naye na kuleta clip zake kwa wakati mwingine. Ninazungumza hapa, nazungumza kwamba mazungumzo mabaya huharibu tabia njema. Unaweza kuwa unatamani kuacha kufanya tabia mbaya fulani au kuacha punyeto, lakini kwa bahati mbaya kila rafiki unayemwendea unapomwambia jamani, mimi kitu kimenichosha, kama ni wanawake nimechoshwa, wanaume anakuambia ushauri anaokupa yeye anajua ni ushauri mzuri, lakini kwa bahati mbaya baada ya kutoka pale, kwa sababu ule ushauri anaokupa hauna nguvu ya Mungu nyuma yake, na yeye hajioni kwamba pale yeye ndo anashauri, anajua kwamba ni yeye anashauri, lakini kumbe ule ushauri wake una uvuvio mwingi sana wa shetani, kutokana na kwamba kimjacho mtu ndicho kimtokacho. Yeye hajui kwamba anapokushauri vile anakuharibu, anakusaidia, yeye anajua anakusaidia, lakini kumbe anakuharibu zaidi na zaidi. Nisome kwanza maandiko katika Zaburi 127 mstari wa kwanza unasema, Bwana asipoijenga nyumba, waijengao wafanya kazi bure, na Bwana asipolinda mji, yeye aulindaye akesha bure. Mungu asipokuwa faraja yako, hakuna mwanaume atakutosheleza, hakuna mwanaume atakuwa faraja yako. Sasa nikaongea hivi ukachukulia tu kawaida, ukanidharau kwamba huyu anaongea nini. Angejua raha ya wanaume, angejua huyu asingeongea hivi. Unawezaje sisi, unaweza kuishi bila mahusiano? Unawezaje? Kuna raha tunapata bwana, yeye mwache huyu. Lakini nenda uendako, maneno yangu utayakumbuka. Mungu asipokufariji, hakuna pesa itakufariji. Kuna kiasi cha pesa uliwahi kutamani kuwa nacho, kwamba mimi nikija kuwa na kiasi fulani moyo wangu utajisikia vizuri. Ulipopata kiasi kile kionekana kidogo na ukatamani kiasi kingine kikubwa ambacho kukipata ukatumia nguvu na jasho kubwa, lakini kwa bahati mbaya hujakipata. Ile furaha ambayo utazamia kwamba utaipata ukipata kiasi hicho cha pesa, ile furaha haujaikuta. Kuna simu uliyokutamani kuipata, ulipoipata ukaona ni simu ya kawaida tu. Kuna mwanamke, kuna mwanaume wewe kumfukuzie sana, na baada ya kukutana naye ukakuta hamna chochote. Mimi na ushuhuda wa dada mmoja ambaye alikutana na mwanaume ambaye alimfukuzia kwa miaka mingi, na yule mwanaume baada ya kuzini naye, yule dada anasema alibanja, yani alitafuta yale makamasi yaliyokuwa hapa, yale mazito ambayo ukutana nayo barabarani unahisi kutapika, makamasi ambayo yanakuwa kama usaa, Akamtemea yule binti kwenye sehemu zake za siri. Akasema, ni nini nimefanya? Wewe ndio ulikuwa unanichezea, ndio umepoteza hela zangu, umepoteza gharama zangu nikiwa nakutafuta, pumbavu wewe, mjinga. Kama mnavyojua maneno ya wanaume yanavyokuaga. Sasa basi nikwambie hivi, Mungu tu anaweza kuwa faraja yako. Jinsi gani kijana usafishe njia yako, jinsi gani wewe usafishe njia yako, ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Ni kweli unapokuwa umekosea, hauoni njia ya kurudi, hauoni pa kupita, hauoni pa kuanzia, hauoni namna gani unaweza kufanya Mungu akusikia. Lakini jinsi gani tusafishe njia zetu ni kwa kutii na kulifuata neno la Mungu. Afichaye dhambi zake hatafanikiwa, bali yule aziungamaye atapata rehema. Nirudi sasa, ni kwa namna gani unaweza ukaishi bila mahusiano ya kimapenzi? Kwanza, epukana na marafiki wa ovyo. Marafiki wa ovyo. Kuna rafiki na rafiki. Angalia sana, angalia kwamba mimi na marafiki watatu, baada ya kuongea na marafiki hawa najisikiaje? Yani vile unavyojisikia, matokeo unayojisikia baada ya rafiki huyu, basi ndipo uamue kwamba niendelee na rafiki huyu, mazungumzo yake ni mazuri ama ni mabaya. Mazungumzo yake kama ni mazuri, baada ya pale utatamani kuacha uovu na kutoka, utaona njia na mwanga na uwepesi wa kuacha dhambi fulani iliyokufunga. Lakini kama ni mazungumzo mabaya, baada ya pale utajiona kushindwa mara mbili ya vile ambavyo ulikuwa umeshindwa kabla ya kumwambia mtu huyo. Njia ya pili, angalia kwenye simu yako unasikiliza clip za watu gani, unasikiliza post au unasoma post za watu gani. Unajua kwenye simu hivi unapokuwa unapita, kama ni TikTok, ni Facebook, ni wapi, unaweza kuwa unapita hauelewi, yani unaona kama unapita ndo kaangalia kitu hivi ni kama kitu cha kawaida tu, yani unaweza kukuta sijui amefumaniwa au unakuta wameweka picha ya ngono, unaiangalia tu vile, hauoni madhara yake. Hapa unapoangalia, nimesema hivi, ukija kujua kitu kicho unachokifanya madhara ni kitu kizuri au ni kibaya, angalia baada ya hapo unajisikiaje. Unapokuta kuna picha unaziangalia, kuna video unaziangalia, kuna simu, kuna mtu, kuna kijana ukiongea naye, baada ya kuongea naye moyo unavurugwa, kila vurugwa, unaona kuzini tu kwamba yani hapa faraja yangu ingekuwa ningezini hapa, yani sasa hapa hivi kwa nalala leo kuna kucha. Na kumbuka kabla ya hiyo hali kukujia, nani umeongea naye? Kama ni kijana, kama ni binti rafiki yako, hata kama ni binti wa jinsia yako, huyo mtu mweke mbali sana, na tafuta kuongea na mtu ambaye unajua baada ya kuongea unajisikia vizuri. Kama ni kwenye simu, hizo clip unazoziangalia, post unazosoma, unazopitia, angalia kila post baada ya kuisoma unajisikiaje, unaonaje, yani nini unaona mbele yako, unaona kushinda au unaona kushindwa. Lakini pia njia ya tatu, jifunze kwa walioweza.